Kwa majina ni Lasti aka kijana wa Oscar Sudi. Mimi naingia kwa mada direct. Nikianza na hii mambo ya majirani zetu hapa kutoka Uganda. Jana tumeona wamefanya uchaguzi yao, lakini ile haikuwa uchaguzi, ile ilikuwa ni one man army, one man army. Hakuna uchaguzi ilifanyika Uganda, hakuna. Hapo naye tusidanganyane, hakuna uchaguzi ilifanyika Uganda. Museveni alikuwa kwa ballot peke yake. Juu mpinzani wake mkuu Robert Kyagulanyi aka Bobi Wine aliwekwa under house arrest. Hata kura kwenda kupiga, hakuna kura Bobi Wine alipiga, kumaanisha hakuna uchaguzi ilifanyika Uganda, hakuna. So kenye sisi tunajua, tunataka election irudiwe. Tunataka majirani zetu kutoka Uganda, maGen Z, muandamane, huyu mzee asitangazwe kama rais. Juu tunajua yeye ndiye atatangazwa kama rais juu alikuwa kwa ballot peke yake. Lakini sisi kama majirani zenyu hatutakubali Robert Yoweri Museveni atangazwe kama rais. La sivyo, sisi wote kama maGen Z kutoka Kenya tutaandamana, sisi wote tukuje hapo tutoe Museveni kwa kiti. Juu hatutakubali udictatorship hapa East Africa. Hatutakubali mambo ya udictatorship. Hatutakubali hapa East Africa. Juu Museveni umekuwa kwa kiti since 1986. Nothing umefanya Uganda. Nothing. Ukienda Kampala Uganda, gorofa refu ni fourth floor. Hata barabara kwenda kwako ni murram road. Hakuna kenye umefanya Uganda. Hakuna. Since 1986 up to now 2026, 40 good years. Nothing umefanya Uganda, nothing. Then unatuambia ati hakuna mwanamke anaweza zaa rais. Hakuna mwanamke. Yaani jana nilikaa chini nikafikiria Museveni amedharau wamama Uganda. Amedharau mama Uganda na anaambia wamama eti hakuna mwanamke Uganda anaweza zaa rais. Ni mamake peke yake ndiye alizaa rais. Yaani umedharau wamama zetu. Umedharau wamama zetu Museveni. Mimi nitakuja hapo Uganda mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe kama kijana wa Oscar Sudi nitakuja hapo Uganda nikutoe makende. Mimi sitakubali. Sitakubali unyanyase Waganda au ni majirani zetu. Hatutakubali unyanyase Waganda. Sisi hatutakubali utangazwe kama rais. Hata jana nilikuwa nafikiri nikiamka asubuhi nitapata kama umekufa. Umechukiwa na kila mtu hadi kifo imekuchukia. Kifo haitaki kukuchukua. Kifo imekuchukia. Haitaki hata kukuchukua. Mbona hujakufa Museveni? Nini unangoja na uko 97 years? Nini unangoja? Mbona bado hujakufa? Unafaa ukufe hata leo. Nilidhani nikiamka nitapata kama umetangaza breaking news, Museveni is dead. Mbona hujakufa? Hata kifo imekuchukia. Mbona hujakufa? Eh? Nyinyi ndio wale wenye wanafanya Afrika haiwezi endelea. Eh? Museveni, Paul Biya wa Cameroon. Nyinyi ndio mnafanya Afrika haiwezi endelea. Juu mmekuwa kwa uongozi for more than 40 years. Nothing mmefanya Uganda, nothing. Nothing mmefanya Uganda. Eh? Eh? Hata better tungekuwa na Idi Amin better. Tungekuwa na Idi Amin. Eh? Milton Obote. Hao ndio wenye walikuwa wanajua jinsi Uganda ilikuwa inaendeshwa. Lakini we since utoke misituni uchukue uongozi, nothing umefanya Uganda. Na mimi nakwambia ukweli, na mimi sikuogopi. Mimi sikuogopi Museveni, na ukitaka kuja kunishika ukuje unishike. Na pia mimi huwezi nishika. Mimi ni DCI kivyangu. Mimi ni DCI kivyangu Museveni. Nothing mimi unaweza nifanyia nothing. Hakuna. Mimi huwezi nifanyia chochote na mimi sikuogopi. Umefanya Waganda wanateseka, wamekuja hapa kwetu hapa Kenya. Mambochi ni Waganda. Wasichana wetu wa kujiuza pia wanalia. Waganda wameharibia biashara. Ukienda kwa mahoteli, Waganda ndio wameandikwa. Ukienda kwa mjengo hapa Kenya, Waganda ndio wameandikwa. Wamekuja kuharibia sisi kazi. Chukua Waganda zako ama viwetu urudishe huko Uganda. Sisi hatuwatambui. Hatuwatambui Uganda, na kama si hivyo sisi wote kama Wakenya tutaamua kufurusha Waganda wote warudi huko. Juu hawatakuja hapa kutuharibia kazi na wewe umeharibu nchi yao. Waganda wote tutaamua kuwafukuza wote warudi Uganda, wakae na wewe huko juu wewe umeharibu nchi, wamekuja hapa kwetu kutunyanyasa, kutuharibia biashara. So Museveni, ya mwisho nikimalizia, usijaribu kukanyaga hii Kenya. Hii ni onyo ya mwisho. Usijaribu kukanyaga hii Kenya. Na mimi nakuambia, na mimi sikuogopi, usijaribu kukanyaga hii Kenya. Na nikikuona hii Kenya, Mimi nitakutoa makende. Mimi mwenyewe nitakuja mahali huko na nitakutoa makende na nita make sure nimekutoa makende na nimekuchinja chinja kama kuni, nimekuchinja chinja na nimekukatakata.
You whispers.
Eh? Mimi nitakuchinja na nikukatekate. Juu umeharibu nchi ya Uganda, Waganda wanateseka. Na mimi sikuogopi, na mimi nakuambia ukweli. Ukikanyaga hii Kenya, ukijaribu kukanyaga hii Kenya, nitakukatakata kama kuni. Na nikukanyage kanyage, alafu niende nikuzike Kware. Niende nikuzike Kware ama nikutupe Karura Forest ama Ngong Forest. Usahaulike kabisa. Usahaulike kabisa na mimi Waganda watanisahau. Asante sana, Bwana Spika.